Elimu ni kuwa serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa 10,000 katika juhudi za kufanikisha mpito wa wanafunzi hadi gredi ya 9 ifikiapo Januari mwakani. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang, ambaye alizindua madarasa 6 katika maeneo bunge ya Lari na Limuru. Wakati huo huo, onyo limezidi kutolewa kwa wahusika wa udanganyifu wa mtihani wa kitaifa kuwa sheria kali itachukuliwa dhidi yao. Serikali sasa inasema kuwa iko tayari kuhakikisha mpito wa wanafunzi wa gredi ya 9 ifikiapo Januari mwakani. Akizungumza mapema leo wakati wa uzinduzi wa madarasa 6 katika maeneo bunge ya Lari na Limuru, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alisema kuwa kufikia sasa ujenzi wa madarasa 10,000 umekamilika.
Tutakuwa tayari kwa watoto wetu kwenda grade 9 bila shida yoyote kwa mambo ya madarasa.
Kadhalika, Kipsang aliwahakikishia wazazi kuwa wanafunzi wa gredi ya 9 watakuwa na waalimu wa kutosha, kwani tayari serikali imewapa kandarasi ya kudumu waliokuwa waalimu wanagenzi 46,000 na inatarajiwa kuwaajiri wengine 20,000 ifikiapo Januari mwaka ujao.
Lakini kufikia Januari tutakuwa na walimu zaidi ya 80,000 wenye wanasaidia kwa mambo ya junior school, ili watoto yetu kufika Januari tutakuwa tukijua wako na walimu wa kutosha, wako na vitabu ya kutosha, tutakuwa tumewajengea madarasa ya kutosha na wataendelea kuhakikisha kwamba wanasoma na wanasoma vizuri.
Haya yakijiri, watahiniwa waliotiwa mbaroni kwa madai ya kumuua mwenzao wa kidato cha 4 katika shule ya wavulana ya Shiners Nakuru waliruhusiwa kuufanya mtihani wao leo kutoka kwenye kituo cha polisi huku uchunguzi ukiendelea. Wakati huo huo, Waziri wa Elimu Julius Migos amesisitiza kuwa udanganyifu kwenye mtihani wa kitaifa hautaruhusiwa na kuwa wahusika watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We are not going to condemn the whole school, the whole center, the whole number of people who are there. It is going to be individualized. Why do I say that? I say that because if, for example, you, on your moving from here to the school, you open those examination papers and take a photo, we will know that it is you because you picked it from here.
Stephen Nyang'au Mbeche, mwanaume anayeshukiwa kusambaza mtihani wa KCSE kwenye mtandao wa Telegram, amekamatwa huku DCI ikizidi kuwasaka wengine wanaokisiwa kuhusika katika udanganyifu wa mitihani mtandaoni.